Sawa. Shika hii.
Kuna
Shika hii. Aya, naomba kila mtu anitolee password ya mwenzake.
Kuna mtu atakuwa amesahau, unajua tu.
Sasa ngoja.
Kuna mtu atakuwa amesahau.
Naomba kila mtu anitolee password ya mwenzake.
Mimi nashuhudia upande huu.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Tunangoja.
Sababu unajua simu zetu hizi ni mpya.
Umechanganya? Mimi
Simu zetu hizi ni mpya.
usisingizie. Hii hapa kwangu.
Sisi tunaomba mtolee password tu. Sisi shida yetu ni hatutaki msome chochote ndani.
Ngoja.
Yaani password tukitoka tunamuonesha kwa mtazamaji imetoka basi.
Basi. Ngoja. Ngoja kwanza.
Mara ya kwanza imekataa, ya pili imekataa.
Ngoja kwanza. Sasa sema waandishi wale nini?
Imekataa.
Imekataa. Kwa hiyo uifahamu. Uifahamu. Basi.
Hii lakini ni kusema kweli wa
Yeah.
Na wewe uifahamu.
Mungu.
Na mimi sifahamu.
Sawa. Zaituni. Hili swala la simu vipi?
Abdalla, yani ndio maana, lakini ngoja nikwambie kitu.
Kwenye
Yani nimeshtuka kwanza, yani ulivyo nimeshtuka maana nikasema Mungu
Mbona hata mimi
Mimi mwenyewe nilijua anaomba
wangu. Abdalla ameenda.
Kwanza huwezi kuamini nimebeba hii simu ya MC Pilipili.
namba,
Sasa unaipeleka wapi tena?
yani mimi umelenga nikajua Abdalla anaomba namba mbele ya macho yangu.
Abdalla.
Huyu jamaa ana usiriasi gani?
Ndio nasikiliza nikwambie, wanasema, nimeshasikiliza wanasaikolojia wengi sana, wanasema ukitaka ndoa yako idumu, achana na simu ya mpenzi wako, achana na simu ya mume wako, achana na simu ya mke wako. Imedhihirika hapa.
Kwa nini? Kwa nini uachane nayo?
Lakini wanasema simu ya mwanaume au mwanamke ni kama kitunguu maji. Yaani ukiishika lazima ulie.
MC Pilipili hapa amesema kabisa kipindi cha nyuma mkewe alikuwa anaumia sana na issue za mashabiki. Kwa nini hao ambao wanasema ni kama kitunguu tuseme sio mashabiki? Kwa nini?
Abdalla, simu kama simu, kwa mfano kama mimi ya kwangu ni ya kwangu mimi, ina mambo yangu. Sawa, hawa ni wanandoa, lakini pia naamini kuna vitu ambavyo hawa vinamhusu mtu mmoja mmoja. Simu siku
Wewe bwana, si ulikula
Yeah.
hizi ndio kila kitu.
kiapo wewe ukasema mmeungana na mwili mmoja?
Yeah.
Si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa vipi kwenye swala la simu?
No, unajua kwenye swala la simu kuna ile inaitwa personality.
Alafu na nilisi imekuwa. Alafu tukisema tuelezee kilichotokea, sidhani kama mtatuelewa, mtaona kama tunajitetea, ila ni kwamba simu tulizokuwa nazo tunatumia, yani hii simu sikanunua juzi, hii ni mpya. Then hii ni simu yangu ya zamani.
Yeah.
Kwa hiyo ukinunua simu mpya na password unabadilisha.
No, what happened kilichotokea? Akati anaenda kununua hii simu na mimi hapa naenda kuchukua mtoto. Simu alikuwa amezivunja. Of course ningekuja nayo nyingine iko kwenye simu ningekuonyesha. Alikuwa amevunja. Alikuwa anacheza naye huyu mtoto akaivunja simu yangu. Kwa hiyo nikasema simpe na kwako avunje, kwa hiyo zikavunjwa zote. Wote tukawa hatuna simu kwa sababu mtoto anachezea. So kilichotokea hapo, huyu alipoenda kununua mimi nikatumia yangu ya zamani, huyu kaenda kununua nyingine. Kwa hiyo bado hatujawa na ile ya nini.
Okay. Hoja yangu ya msingi tu ni kwamba kwa watu ambao ni wanandoa ni sahihi kufahamu japo kwa uchache kile ambacho kinaendelea kwenye mawasiliano yake ya kila siku.
Kwa mimi naona sio kwamba kuna sehemu ambayo tutakuwa shida, lakini kila mtu pamoja na mahusiano na ukaribu, lakini ana kama privacy yake kidogo ambayo hiyo unamwachia yeye. Umeona, ambayo
Kwa hiyo sio ile kwamba simu ya mwanamke au mwanaume ni kitunguu maji, yani utalia.
hiyo ya kitunguu maji hiyo. Hiyo.
Yaani unataka kuta usiku kalala, anachukua simu yako anatoa anasoma, afu baadaye si ajui, hujui kama kashika, analia tu. Bwana nini? Hamna. Endelea tu kulia.